Nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyinyi kwa kuitikia wito wetu wa kushiriki katika semina hii muhimu inayohusu masuala ya msingi sana ya kulinda usalama na afya mahala pa kazi na masuala ya fidia kwa wafanyakazi. Karibuni sana. Ni kulipa fidia stahiki pale mtumishi au mfanyakazi anapoumia ama kuugua kutokana na kazi. Jukumu lingine ni kusaidia wafanyakazi wale wanaougua waweze kurudi kazini. Maana swala si tu kutibu, lakini tunataka kwamba yule mtu aliyepata majanga yanayotokana na kazi aweze kurudi kazini au aweze kuwa na kazi mbadala itakayomwezesha kuendelea kupata kipato. Lakini kubwa pia ni kuweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba malipo ya fidia ya wafanyakazi au wategemezi wao yanafanyikwa kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Lakini iweze kutimiza hayo, mfuko unatakiwa kuweka utaratibu wa kukusanya michango sasa na kuwasajili waajiri na kuwekeza ili kujenga uwezo wa kuendelea kulipa fidia kwa wafanyakazi waliopata madhara yanayotokana na kazi. Na pia kuanzishwa kwake ilikuwa ni kukidhi matakwa ya kimataifa. Matakwa mfuko, serikali yetu imeridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa, mojawapo ikiwepo ni kulinda usalama, kulipa fidia au kuweka utaratibu wa kulipa fidia kwa wafanyakazi ambao watapata madhara wanapokuwa wanatekeleza majukumu ya waajiri wao. Na la mwisho lakini si kwa umuhimu ni kuweza kukuza mbinu za kuzuia ajali, magonjwa ama vifo katika maeneo ya kazi. Na ndio hasa msingi mkuu wa semina yetu ya leo. Ni katika kutekeleza jukumu letu hili la kuhakikisha kwamba tunajenga uelewa wa kutosha kwa waajiri ili kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira ya kuzuia ajali sehemu za kazi. Kwa sababu nia yetu si kulipa tu fidia watu watakapoumia, nia yetu ni kulinda nguvu kazi, ambapo ni pamoja na sasa kuhakikisha kwamba wafanyakazi hao hawapati madhara, hawaugui wala hawapati ajali au kufariki kutokana na kazi. Ndugu washiriki, semina hii ya siku moja imeandaliwa na mfuko ili pia kupata fursa ya kuzungumzia masuala muhimu kuhusu mfuko kwa kupitia mada mbalimbali zitakazowasilishwa. Masuala haya ni pamoja na kutekeleza vyema jukumu la kuhamasisha na kusisitiza wafanyakazi kuzingatia kanuni za kulinda usalama, za kulinda na kudumisha usalama mahala pa kazi na masuala ya fidia kwa wafanyakazi wanaoumia, kuugua ama kufariki kutokana na kazi. Vile vile semina hii itaelimisha kuhusu haki na wajibu wa mwajiri na mwajiriwa katika kuwezesha mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kushughulikia kwa ufanisi madai ya fidia yanayowasilishwa katika mfuko. Ndugu washiriki, kwa ufupi niseme tu kwamba mfuko una faida kubwa kwa wafanyakazi, waajiri na taifa kwa ujumla. Hivi sasa mfanyakazi wana uhakika kabisa wa kinga ya kipato kutokana na majanga yatakayosababishwa na ajali, magonjwa au kifo kinachotokana na kazi. Uhakika wake ni kwamba leo mtumishi akipata ajali akikatika mkono atafidiwa na mfuko. Kama alikuwa anapata kipato ambacho kinamwezesha na sasa hawezi tena kutekeleza wajibu wake ule, kunakuwa na uendelevu, ana uhakika kwamba ataendelea kupata kipato. Kwa kwamba katika mada zitakazotolewa najua wataeleza kwa undani sana namna gani huyu mtu atalipwa, lakini kikubwa ni kwamba familia haitakosa kipato. Akifariki dunia, familia iliyobaki kwa kama wategemezi wana uhakika kabisa, kama ni watoto wako shule watasoma mpaka watamaliza shule. Kama ni mama ataendelea kufidiwa mpaka pale atakapofariki dunia. Kwa hiyo huu ndio uhakika ambao upo katika kwa wafanyakazi, lakini hata kwa waajiri pia. Kwa upande wa waajiri nao wanapata fursa au muda zaidi wa kushughulika masuala yao ya uzalishaji mali, kwa sababu mambo yote ya fidia, mambo yote ya ajali, mambo yote ya matibabu sasa yanafanyika na mfuko, na hiyo inawasaidia wao sasa kupata muda wa kuendeleza vizuri zaidi biashara zao, kwa sababu mfuko utabeba mzigo ule wa kufanya fidia kwa wafanyakazi wao.
Katika masuala ya afya na usalama mahala pa kazi ni kupewa mazingira bora, mazingira salama, mazingira ambayo yana afya ili aweze kufanya kazi yake kwa ufanisi. Lakini sio tu kupewa mazingira, pia apewe vitendea kazi.
Na apewe vifaa kinga, tunaita kitaalamu personal protective equipment. Kwa kufanya hivyo utakuwa unalinda usalama wake, utakuwa unalinda afya yake. Lakini vile vile mfanyakazi ana wajibu. Wajibu ni kutumia kwa usahihi vile vifaa, kuvitunza na kuhakikisha kwamba wakati wote atakapokuwa anafanya kazi zake, ziwe ni za hatari kiasi gani, aweze kujikinga, kwa sababu mwajiri atakuwa ameshachukua sehemu yake kuhakikisha kwamba anampatia hivyo vifaa. Lakini vile vile pale ambapo mwajiri hampatii hivyo vifaa, mfanyakazi ana haki ya kudai hivyo vifaa kutoka kwa mwajiri ili aweze kuwa amekingwa. Na mwajiri haruhusiwi kumfukuza kazi au kumwadhibu mfanyakazi ambaye anadai mazingira bora ya kazi, lakini vile vile kuwa na vifaa ambavyo vinaweza kukinga afya yake.
Mimi naitwa Ali Kinga Shamte, ni meneja rasilimali watu wa kampuni ya Badri East Africa Enterprises, kampuni ambayo inajishughulisha na ujenzi wa barabara na ujenzi wa majumba katika daraja la kwanza hapa Tanzania. Nimehudhuria leo kwenye semina ya Workers Fund Compensation. Sisi ndio tumekuwa members wa kwanza ilipoanza. Tulivutiwa na maelezo yao, na kwa kuona hivyo wafanyakazi wetu wamekuwa na amani kazini. Na mfano wa mfanyakazi wangu mmoja ambaye alipata shoti ya umeme ameshughulikiwa na taasisi hii na sasa hivi anangojea kupokea malipo yake. Hii inatusaidia sisi waajiri pia, kwa sababu mara nyingi imekuwa kama bima, ya mfanyakazi anapoumia kazini. Kwa maana hii kwamba anapotokea bahati mbaya kaumia, sisi haraka sana kuna fomu maalum ambazo wametuletea, tunajaza na kuzituma. Nimekwenda kwenye ofisi zao mara kwa mara, hatujapata usumbufu wowote.
Kwa jina naitwa Florence Gondwe, ni msimamizi wa rasilimali watu kampuni ya mabati Alaf Limited. Kwa kweli napenda niwapongeze weka mfuko wa kulipa fidia wafanyakazi kwa semina hii, kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tukikiombea sana, tuwaelewe hawa ni wakina nani, kusudio lao nini. Sawa, serikali imeitengeneza hii taasisi kisheria, lakini tunataka kufahamu zaidi wao ni wakina nani. Isiwe tu kwamba mwajiri ni mtu wa kwamba anapeleka tu michango, lakini yeye mwenyewe aielewe inamsaidia nini na pia inamsaidia nini mfanyakazi huyu pale anapopata matatizo. Na tokea nimejiunga mpaka sasa, au tokea kampuni yangu imejiunga mpaka sasa, kwa kweli tumeyaona matunda. Wana ushirikiano mzuri tu, wameweza kutupa maelekezo mbalimbali ya vitu gani vinatakiwa vifanyike. Sisi kama waajiri tunatakiwa kufanya nini kwa wafanyakazi kwenye swala la usalama, na wafanyakazi wenyewe tuwaambie kitu gani kuhusu usalama wa hali zao au afya zao. Ndio.
Utendaji mzuri unataka ufanye pale unapoandaa njia zako za uzalishaji, labda ni mwanzo wa uanzishaji wa kiwanda, kama unafanya environmental impact assessment tangu pale mwanzo, na riski zianze kuwa anticipated at the beginning. Kama ni kiwanda kipya, tunajua matakwa haya yanaweza kaja yamekuja wakati tayari tuko kwenye operation. Do it now, kwa sababu inahitajika ufanye sasa. Fanya, inafanywa kila mwaka kwa kuweza kujitathmini kila mwaka nimefikia wapi. Kwa hiyo anza pale mwanzo kama unaanza production sasa, lakini kama sasa sheria imekuja imetutaka hatujafanya, tufanye sasa, tunahitajika kufanya, lakini inatakikana irudiwe kila mwaka kuweza kutathmini kwa nini tunafanya hivi. Tunaweza tukaanza tukawa tumebadilisha njia ya production tulivyokuwa tumefanya mwanzo, sio tunafanya hivi. Ukiingiza tu kipengele kimoja katika production, hicho kipengele kinakuja na hazard mpya. Au tunataka tutathmini tuone kwamba vile viwango ambavyo tuliviona mwanzo vipo viwango vile vile, aidha vimeongezeka au havijaongezeka. Lakini kama tulivyosema kwamba WCF tutataka tuingie kwenye risk based contribution. Kwa lazima kila mwaka tujitathmini, kwa hiyo lazima tufanye zoezi hili la risk assessment kwa kipindi cha kila mwaka kuweza kutathmini hali za vihatarishi katika sehemu za kazi, ili tuweze kupangiwa kwenye hayo magrupu ambayo yanatuambia tuko katika vihatarishi vya level gani.
Asubuhi anaenda kazini au anatoka kazini jioni anarudi nyumbani. Hapo njiani pia akipata ajali anakuwa covered na mfuko. Hivyo hivyo hata kama mfanyakazi yuko nje ya mkoa akifanya majukumu ya mwajiri wake, akipata tatizo pia anakuwa covered na mfuko.
Kwa hiyo hata kama yuko mkoani akipata ajali, pia ni jukumu la mwajiri kuwa amefahamishwa ndani ya siku 2, alafu yeye atufahamishe sisi ndani ya siku 7 kwamba kuna mfanyakazi wake alikuwa nje ya mkoa na amepata ajali. Kwa hiyo sisi tuweze kufahamu na tuwe tunategemea kwamba muda wowote tutaanza kumtibu ama kupata madai kutoka kwao.